Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya kuvuta kizazi, dawa ya kuvuta kizazi ambacho kinachelewa kuweza kubeba mimba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni kipi tutakachokifanya hapa? Tuna tiba sehemu mbili. Tukianza na tiba sehemu ya kwanza. Tiba sehemu ya kwanza, tunatakiwa tuchukue mwache dume. Tunatakiwa tuchukue mwache dume. Tukishapata majani ya mwache dume ya kutosha, tutarudi nayo nyumbani, kisha tutaweka punje 7 za karafuu, tutachemsha. Alafu yule mwanamama au mwanadada anayetaka kuvuta kizazi au kuzibua mirija ya kizazi au tumbo la zingizi atatumia kisio ya kikombe cha kahawa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, na iwe ni kabla ya kula, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya hili zoezi kwa muda wa wiki 2 mpaka 3, atakuwa ni mwenye uwezo wa kubeba mimba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika tiba namba 2, hiyo ilikuwa ni tiba namba 1. Tiba namba 2, tunatakiwa tukusanye majani mabichi ya komamanga kiasi ya kikombe kimoja, majani ya muhina kiasi ya kikombe kimoja, kisha tupate juisi ya limao robo lita, alafu tupate juisi ya mua lita 1, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo tutachemsha hizo dawa. Tutachemsha hizo dawa mbili pamoja na hizo juisi mbili. Tutachemsha kwa pamoja kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Tutachemsha kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo, dawa tutakayoipata tutakuwa tunampa Huyo mwanamama anayetaka kuzibua mirija ya kizazi, kuvuta kizazi, mwenye tumbo la zingizi, atatumia juisi hiyo kisio ya kikombe cha chai, kisio ya kikombe cha chai atatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Iwapo hiyo juisi itakuwa imeisha, unatakiwa uandae nyingine, na hiyo juisi baada ya kusaga ihifadhi katika friji, usije ukaihifadhi sehemu yenye joto. Usihifadhi sehemu yenye joto alafu ikaharibika, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, nadhani wengi wetu bado hatuja subscribe channel ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Ni vizuri tu subscribe ili tuweze kupata notification pindi tu tutakapoposti video zetu, ili tuweze kujisaidia wenyewe nyumbani, kuwasaidia ndugu ambao wanahangaika kwa ajili ya tiba hapa na pale na pasipo na mafanikio, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.